Marekani pamoja na Korea Kaskazini ni kama wanazidi kuindana hivi. Kumekuwa na vitu vingi ambavyo vinajitokeza katika nchi hizi mbili. Kila mmoja anataka kuonyesha namna gani ambavyo yeye yupo bora zaidi kwa upande wa majeshi na kwa upande wa silaha, na ana uwezo wa kumzuia mwingine au kumfanya chochote mwingine katika hawa wawili. Vita ya Urusi na Ukraine imekuwa pia ni miongoni mwa topic ama ni miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea nchi hizi mbili pia kuingia kwenye migogoro. Usisahau ya kwamba Urusi na Marekani ndio mahasimu wakubwa sana katika hii issue ambayo inaendelea, lakini nchi ya Korea Kaskazini pamoja na China zinaonekana kutofautiana na Marekani kutokana na wao kuwa katika upande wa nchi ya Urusi. Nikumbushe tu mtazamaji wa Yuboxtv ya kwamba unaweza kupata taarifa zetu kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja la Yuboxtv, lakini hapa YouTube usahau pia kusubscribe. Taarifa iliyopo ni kwamba ikulu ya Marekani imethibitisha kwamba Korea Kaskazini italipa gharama iwapo itaipelekea silaha Urusi kwa ajili ya vita yake na nchi ya Ukraine. Tahadhari hiyo ambayo imetolewa huku viongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un pamoja na rais wa Urusi Vladimir Putin wakitarajiwa kukutana kwa ajili ya mazungumzo. Ni kama Marekani ameona hawa watu wakikutana kufanya mazungumzo, basi kuna namna ambavyo watakuwa wanashirikiana katika kupenyezeana silaha, lakini pia kupeana mbinu mbalimbali za kijeshi. Kwa hiyo Marekani anaona hili jambo litamgharimu sana. Jake Sullivan ambaye usalama wa taifa wa rais wa Marekani Joe Biden amesema Korea Kaskazini na Urusi zinapania kufanya mazungumzo katika ngazi ya viongozi wao, pengine hata ya ana kwa ana, kuhusu mahitaji ya silaha ya Urusi. Sullivan amesema Urusi huenda ikatumia silaha kutoka Korea Kaskazini kushambulia shehena ya vyakula katika maghala ya nafaka na miundombinu kuelekea msimu wa baridi, kujaribu kuyateka maeneo ambayo ni himaya ya nchi nyingine. Sullivan amenukuliwa akisema kwamba hii haitotoa picha nzuri kwa Korea Kaskazini na watalipa gharama kwa hatua hii katika ngazi ya jumuiya ya kimataifa. Sullivan ameongeza kwamba hatua hii inasema mengi kuhusu Urusi kulazimika kuigeukia nchi kama Korea Kaskazini.
That in September of 2023, it is going to North Korea to get munitions to try to continue to grind out on the battlefield in Ukraine. We have continued to squeeze Russia's defense industrial base, and they are now going about looking to whatever source they can find for things like artillery ammunition. That's what we see going on now, and we will continue to call it out, and we will continue to call on North Korea to abide by its public commitment.
Ikulu ya Marekani imesema waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu alisafiri kwenda Korea Kaskazini mwezi Julai mwaka huu akitafuta kupata silaha za nyongeza kwa ajili ya vita nchini Ukraine. Kwa hiyo pengine kukutana kwa rais wa Urusi Vladimir Putin pamoja na rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un huenda kukapelekea Urusi kupata silaha nyingi za kivita kutoka katika nchi ya Korea, na ikumbuke kwamba Korea ni miongoni mwa nchi ambazo zina uimara wa jeshi kwa kiasi kikubwa, lakini pia hata mbinu za kijeshi. Lakini pia amekuwa akitoa vitisho kwa nchi ya Marekani ya kwamba siku yote wakilianzisha basi na wao wanaanzisha. Hali itakuwaje? Tuendelee kusubiri kile ambacho kinaendelea kama marais hao wawili watakutana. Mtazamaji wa Yuboxtv, ni ukumbusha kwamba ili wa kwanza kupata taarifa zetu, tembelea katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, na hapa YouTube usahau kusubscribe. Mimi naitwa Abdulazizi, mpaka muda mwingine.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.